Naam, na hii ni Uhondo Michezoni, tukiwa tunakuletea zile updates zinazojiri hususan katika nyanja za kimichezo kufuatia tamko lililotolewa na TFF juu ya usajili wa wachezaji wa kigeni. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kulisemea tamko hilo la TFF na kuliandikia kwamba hata sielewi kimejibiwa kitu gani na kwa nini ishu ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi hizi zilizombadilisha Chikwende kwa Kahata, kanuni hizi hizi zilizombadilisha Kibu kucheza bila uraia, au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yenu na kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndio maana bila baraka zenu ITC ya Kisinda isingepatikana. Na faini alilipishwa nani? Last season tena kwa makusudi Yanga pamoja na kuomba kucheza na washabiki kwenye mchezo wa ligi wa mabingwa hamkupeleka barua CAF. Matokeo yake klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya River ya Yanga Nigeria. Na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangia kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu pendwa walicheza na washabiki wao. TFF kuwa kanuni favored ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Mbona hamkuwahi kuijibu kuhusu kung'ang'ania Yanga haki ya kucheza bila mashabiki? Katika muktadha wa utawala bora, kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengi angebaki mtu hapo, nani aliwajibika? Hivi ile ishu ya Kahata na hii utofauti wake upo katika kanuni zipi? Halafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale wa kila siku kusema Yanga inachafua TFF. Kwa hiyo mlitaka tukae kimya? Ah, nimesahau nyie ni malaika, na waendelea kuwakumbusha yana mwisho haya. Hayo ndiyo maneno aliyoyatoa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Langu jina ni Edita Chiwarigo na hii ni Uhondo TV.